Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tumekumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Kumekuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na mtu mzima kuitwa Henock Inonga Baka Varane ambaye ni beki kutoka katika klabu ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa inanolewa na mtu mzima kuitwa Juma Mgunda, huku Matola akiwa ndiyo msaidizi wake. Na yote hiyo ni mara baada ya mtu mzima kuitwa Abdelhak Benchikha kuweza kuomba kuvunja mkataba na wekundu hao wa Msimbazi kwa sababu zake yeye mwenyewe binafsi ambazo aliziainisha na kuweza kuwapa wekundu hao wa Msimbazi ama uongozi wa wekundu hao wa Msimbazi ili aweze kuachana na timu hiyo. Sasa kunako mtu mzima huyo wa kuitwa Henock Inonga Baka Varane, mkongomani ambaye anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club, amekuwa akiwa na taarifa nyingi sana huko kunako mitandao ya kijamii, huku akiwa anahitajika na timu mbalimbali, FAR Rabat ya Morocco ikiwa ni moja ya timu ambayo inahitaji huduma ya beki huyo. Sasa leo bwana, tumeweza kukuletea kuhusiana na mambo mbalimbali yanayomhusu Henock Inonga Baka Varane pamoja na maswali matano magumu mwisho wa beki wa kisiki huyo wa Simba Sports Inonga Baka Varane, ambapo hapa tutakwenda kumulikia kuhusiana na vitu mbalimbali, uwezo wake, kile kitu ambacho amekideliver kutoka ndani ya Simba Sports na kile ambacho kinaendelea na huko ambako anataka kwenda ama timu ambayo inamtaka. Sasa nikukumbushe tu ili kuweza kupata taarifa zetu nyingi na nyinginezo nyingi za kimichezo, basi nikukumbushe rafiki yangu, ndugu yangu, ya kwamba bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kila taarifa ambayo inahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo basi naikusanya na kuifikisha hapo kiganjani mwako. Mimi ni kuombe tu ubonyeze maneno hayo yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Sasa basi moja kwa moja twende katika kile ambacho tumekumulikia kuhusiana na mtu mzima kuitwa Henock Inonga Baka Varane ambaye ni beki na nusu kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hii si nyingine ni klabu ambayo imezaliwa mwaka 1936 na klabu hiyo ikiwa ni kongwe huku ikifanya vizuri ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa mkataba bwana wa beki wa Simba Henock Inonga Baka Varane unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Tayari ameshaitumikia Simba misimu miwili na kuonyesha kiwango bora, ingawa kimekuwa kikilalamikiwa na mashabiki wa siku za hivi karibuni. Beki huyo wa zamani wa FC Lesnas na DR Motema Pembe za DR Congo amekuwa akihusishwa pia na timu mbalimbali zikiwamo za Afrika Kaskazini, hasa za Kiarabu, na tetesi zilianza tangu mwaka jana. Kwa sasa haieleweki kama atabaki na miamba ya Msimbazi msimu ujao au ataondoka. Na hapa gazeti la Mwanaspoti linakuletea maswali matano ambayo wengi wanajiuliza juu ya hatma yake hapo Msimbazi. Sasa tukianza na ofa alizopata mtu mzima kuitwa Henock Inonga Baka Varane, ni ofa gani hizo ambazo amezipata? Ni kwamba ubora alioonyesha Inonga ndani ya Simba hasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na ile ya mataifa ya Afrika yani AFCON mwaka jana 2023 iliyofanyika Ivory Coast mwaka huu, basi ofa zinazotajwa ni kutoka FAR Rabat ya Morocco inayoshindwa kumalizana naye kutokana na kuwa na mkataba wa mwajiri wake wa sasa yani Simba Sports Club. Hata hivyo bwana, inaelezwa kucheza chini ya kiwango ni moja ya sababu za kutaka kuondoka, kwani Waarabu hao walimwekea ofa nono na atakuwa huru mkataba utakapomalizika. Swali ni je, ataziacha au atabaki? Yes. Sasa tukiachana swala hilo, tuende katika kumulikia. Yes, tuweze kumulikia kuhusiana imani kwa mashabiki.
Hivi siku za karibuni design kama Henock Inonga Baka Varane, kuna namna ambavyo mashabiki hawapendezwi na namna ambavyo yeye anacheza katika klabu yake hiyo ya Simba Sports. Sasa tukiangazia ama tukikumulikia kuhusiana na imani kwa mashabiki, mashabiki ni kama wamemchoka Inonga, wamechoshwa na mwenendo wake hasa uwanjani na hawana imani naye tena. Wamekuwa wakimjali wakimnyali ama wakimjadili sana mitandaoni kwa hisia hasa hasi tangu ametoka Morocco kwenye AFCON, na wanaona amebadilika tofauti na alivyo kwenye timu hiyo. Lakini mashabiki katika mitandao ya kijamii hadi uwanjani wamekuwa wakimzonga kuonyesha kukosa imani naye kutokana na matukio ambayo amekuwa akionyesha hivi karibuni, wakiweka na ushahidi wa baadhi ya matukio kuonyesha amejishusha ubora kwao. Baadhi ya matukio hayo ni kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Tanzania Prisons ambao Simba ilichapwa mabao 2-1 na alishindwa kumaliza kwa kuumia, wanakohusisha na kutokuwa na imani na hilo. Lakini baada ya hapo alikosekana dhidi ya Coastal Union Ogosi Kaya Gosi wa Ndima kutoka pale jijini Tanga hapa Tanzania, huku Singida Fountain Gate Mashujaa kwenye kombe la shirikisho FA na dhidi ya Dar es Salaam Young Africans alicheza kwa dakika 6 baada ya kutolewa kutokana na kuumia. Wanachojiuliza mashabiki ni je, ataendelea kuwepo na kurudi katika kiwango chake au ndo mwisho wake hapo ndani ya Msimbazi? Sasa tuachane na hilo, tukumulikie, yes, kamera yetu iweze kumulikia kunako misimu miwili ya yeye kuwepo Simba Sports Club. Inonga bwana alijiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 2 akitokea DC Motema Pembe ya DR Congo. Kwa kipindi chote amekuwa beki tegemeo, na kama ataondoka ni wazi safu ya ulinzi itaanza upya kusukwa. Inonga alicheza sambamba na Pascal Wawa na Joash Onyango ambao walitemwa na Simba Sports kutokana na viwango vyao kushuka, lakini kipindi hicho alikuwa mwiba kwa washambuliaji wa timu pinzani na inaonekana kuondoka kwake kutaidhoofisha timu hiyo. Lakini tukiachana jambo hilo, tukiangazia ama tukimulikia kuhusiana na faida na hasara ya yeye kuweza ama tangu awepo ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Ni hivi, kabla ya msimu huu uwepo wa Inonga kwenye safu ya ulinzi uliisaidia Simba kutoruhusu mabao hata kama timu yake haitashinda. Mashabiki walivutiwa na kiwango chake na kazi nzuri aliyofanya kabla hata ya ujio wa Che Malone Fondoh. Faida kwa Simba ni muunganiko huo na Malone aliyeingia kwenye mfumo haraka na kutengeneza pacha nzuri ama picha nzuri. Sasa mashabiki wana wasiwasi endapo ataondoka hawatapata fundi kama yeye, lakini mtihani uliopo kwa Simba Sports Club ni kupata mbadala wake na mwendelezo mzuri wa Inonga na Malone katika safu hiyo ni mzuri na wamecheza dakika nyingi pamoja. Sasa tukikumulikia kuhusiana na kiwango katika dabi, mtu mzima kuitwa Henock Inonga Baka Varane, mtu mzima kutoka klabu ya Simba Sports Club, katika kiwango chake katika dabi bwana, msimu huu kwenye mechi za dabi ya Kariakoo ya Yanga na Simba, mchezo wa kwanza Inonga alicheza na kushuhudia Simba ikichapwa mabao 5-1 na watani zao Dar es Salaam Young Africans. Lakini mchezo wa pili ligi kuu ulishuhudia tena mnyama akipasuka mabao 2-1, ingawa Inonga alicheza kwa dakika 6 tu kabla ya kuumia na kutolewa uwanjani. Sasa hata hivyo bwana, kwenye mchezo wa dabi ama michezo ya dabi tangu ajiunge na miamba hiyo amekuwa na kiwango kizuri. Lakini kocha Mspaniola Pablo Franco alimpanga kwa mara ya kwanza kwenye mechi ya watani Desemba 11 Hii ilikuwa ni mwaka 2021. Alionyesha kiwango bora akimdhibiti aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele, mchezo uliomalizika kwa suluhu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa hapa katika ardhi ya Mama Kizimkazi. Vijana wa sasa hivi wanakuambia hivyo kupitia kwa kauli ya mtu mzima kuitwa Doto Magari, wanasema kwa Mama Kizimkazi, Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye analiongoza vyema taifa hili la Tanzania 255. Sasa wakati Mayele akitoka uwanjani, Inonga alisindikizwa kwa mbwembwe akimtambia yeye ndiye kiboko yake. Lakini hali ikawa hivyo tena katika mechi ya marudiano ya ligi kuu Aprili 30, Inonga akimdhibiti pasavyo Fiston Kalala Mayele na kumaliza mchezo bila kufunga, timu hizo zikitoka suluhu kwa mara nyingine tena. Sasa Mei 28 mwaka 2022 timu hizo zilikutana tena katika nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup pamoja na Inonga kumzuia Mayele kufunga, lakini Yanga ilishinda goli 1-0 kwa Mkapa. Bao pekee la kiungo Faisal Salum ama Feitoto ilikuwa ni dakika ya 25 katika uwanja wa CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Lakini ukiachana hiyo, Agosti 13 mwaka 2022, unadhani kilitokea nini? Ni katika mchezo wa ngao ya jamii, winga Msenegali Osman Sako, Pape Ousmane Sakho alianza kuifungia Simba dakika ya 16 kabla ya Mayele kuisawazishia Yanga dakika ya 50 na kufunga bao la pili dakika ya 81 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini baada ya mechi ya Yanga wakishangilia ushindi wa ngao, Mayele alikwenda kumbeza Inonga wakati anaondoka uwanjani akilipa kisasi cha kufanyiwa hivyo na mkongomani mwenzake huyo. Sasa kwenye mchezo wa kwanza msimu uliomalizika kwa sare ya 1-1, hii ilikuwa ni Oktoba 23 mwaka 2022, Mhana Augustine Okrah akiitanguliza Simba Sports dakika ya 15 kabla ya Burkina Faso Stefan Aziz Ki kuisawazishia Yanga dakika ya 45. Inonga akawa na siku nzuri Aprili 16 mwaka 2023, kwani licha ya kumdhibiti Mayele asifunge bao katika mechi ya marudiano ya ligi kuu, lakini akafunga bao la mapema dakika ya pili la Simba kabla ya Kibudenga kufunga la pili dakika ya 32 katika ushindi wa bao 2-0 uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilikuwa inafurahisha sana namna Inonga alivyokuwa akimkaba ama akimbana Mayele asifurukute, na baada ya mchezo akaenda kumtafuta kumbeza kama ilivyo kawaida yao. Baada ya hapo Mayele alitimka ndani ya kikosi cha Yanga, na msimu huu Inonga alikosa ubora, kwani timu yake mzunguko kwanza ilikubali kichapo cha magoli 5-1 na mchezo wa kumaliza msimu uliwakutanisha watani hao. Simba ikaendeleza unyonge kwa kukubali kichapo cha mabao 2-1 huku yeye akicheza dakika 6 tu. Swali ni je, ndio dakika za mwisho kucheza dabi kama inavyotajwa kuondoka au tumtarajie tena, yani kuwepo ndani ya wekundu hao wa Msimbazi? Hii ni Kamera Mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Tuna habari nyingi hapa Kamera Mwandishi ambazo tumekumulikia, lakini tukuombe tu ubonyeze maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usinapitwa na taarifa zetu. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kufuatilia Kamera Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.